Timu wamekwenda kulalamika, unaenda kumlalamikia mchambuzi kuongea ukweli, unasema piga bajeti ya timu. Huwezi kupiga bajeti ya timu kwamba wao wamesema Jemedari Saidi anawafuatilia na baadhi ya wachambuzi wanawafuatilia na baadhi ya viongozi wa serikali wanahusika kuiharibu Yanga. Mbona alipochukua ubingwa mara tatu mfululizo hajasema serikali anaharibu Yanga? Unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu wale wazee wamekwenda kuvizungumza, na ndio maana mimi nasema kauli yangu moja. Hapa mjini hakuna wazee, wote ni vijana. Na ingekuwa wazee wasingekwenda kuita. Na cha aibu zaidi wale wazee ujue kwamba wao wamekusanyana na kwenda kuokotana, na wale sio wazee. Ndugu zangu mashabiki wa Simba, wale sio wazee, wale ni waganga wa kienyeji wameitana. Na ndio maana jana hata viti hawajapewa vya kukalia, walipewa kiti kimoja tu wakalie. Sheria ya mganga akae chini, anasimama au anakaa kwenye nanu, akipewa siti anakaa mara moja. Ndio maana alikuwa anainuka kwa namba. Wale sio waganga, wale sio wazee wa klabu, wale ni waganga wana mambo yao. Kwa mambo yao sisi tumeyasukia, na msimu ni ubaya ubwela mpaka watu waambie. Mtu unaongoza ligi unaenda kulalamika serikali na kuonea nini? Umeelewa? Na ndio maana JK alikuwa msafi akawaambia, nyinyi mnatumia nguvu kuwekeza kwenye benchi la ufundi kuliko kuwekeza uwanjani, na ndio maana mnafeli klabu bingwa na makombe ya shirikisho. Mngekuwa mnatumia nguvu kuwekeza kwa wachezaji na mambo mengine, sasa hizi mngekuwa mnafaulu. Na alishawahi kwenda kuwasema kwenye kikao chao, nyinyi na wezenu watu wa mpira, nyinyi sio watu wa mpira, na hata kwenye mechi zenu hamuonekani mkitoa hamasa ya ushangiliaji kwa ajili ya kusaidia timu yenu. Nyinyi mmeonekana mkiwa mnalalamika tu, matukio mengi wao ni ya kulalamika. Ligi wanaongoza wao, lakini sasa hivi bado wanalalamika. Wazee wanaenda kuita. Na ndio maana unakuja kukuta tofauti sasa wa mashabiki wa mpira na mashabiki wa bwaga bwaga. Wale ni mashabiki wa bwaga bwaga. Mimi naamini ungekuwa mashabiki wa mpira wazee wala singeenda kukaa kikao. Alafu mwenda kukaa kikao hata viti hampewi. Ile ni aibu. Ina maana Yanga hawana vitu vya kukalia pale. Yanga inaonekana hawana vitu vya kukalia. Umenisikia? Mimi nilikuwepo, simuona viklipu vyao vipo. Bwana Majengo kasema na hapa kiti kimoja tu mmefeli msimu huu. Wale waganga wa kienyeji wamefeli. Bwana Majengo kawapa kiti kimoja. Umenielewa? Wakakalia na akaambia bado. Lakini pia tunaona clip ya Mzee Mpili ikitembea kwamba Mzee Mpili anasema hivi, Simba wamechukua majina ya wachezaji wa Yanga wameandika kwenye maiti ya mtoto. Umenielewa? Wamechukua majina ya wachezaji wa Yanga wameandika wapi? Wameandika kwenye maiti ya mtoto. Tunachotaka kufahamu kama kweli Simba au mashabiki wake wa viongozi wametumia hiyo kitu, tunaomba wakamatwe mara moja. Mimi kama shabiki la CAF, kwa sababu watakuwa wamemuua mtoto ili kuandika majina ya shabiki wa Yanga, wachezaji wa Yanga. Lakini pia kama lile jambo ushahidi wake alijitoshelezi, Mzee Mpili atuambie huyo mtoto aliyeandikwa majina yuko wapi. Asituletee imani zake za kishirikina mjini ikaonekana yeye anajua kila kitu kuliko kitu chochote. Umenielewa? Anasema wameandika majina kwenye nini? Kwenye mwili wa mtoto ambaye ni marehemu. Ina maana kitafsiri ya kawaida mpaka unamwandika mtu wewe umemuua. Kwa ina maana Simba wamemuua mtoto kwa mujibu wa Mzee Mpili. Kwa kama kweli ili Simba kitendo kimekamata, tunaagizwa kwamba mtu yoyote aliyehusika akamatwe, na shahidi namba moja atakuwa Mzee Mpili, aelekeze huyo mtoto yuko wapi na amezikwa wapi, kwa sababu Simba sisi hatuwezi kuhusika kwenye tuhuma ya mauaji. Wamekwenda wamechungulia kwenye viungo vya bibi zao, mababu zao, waganga wezao, wakaona vile vitu Simba hatuonekani msimu huu, kwenye msimu wa ubaya ubwela, wameamua kuleta vitu ambavyo havina maana. Umenielewa?
Kuelekea dabi hiyo.
Amezungumzia kuelekea dabi. Umenielewa? Na anakwenda kusema Simba wamepanga mpango wachezaji wa Yanga wote wapewe kadi. Sasa ukiwapa wachezaji wa Yanga wote kadi nyekundu unacheza na nani sasa? Tutacheza na Misukule.
Hiyo ni mzee mpira.
Mzee Mpili atumii discipline. Atakuwa atueleze. Natumia tena, narudia kauli yangu. Askari polisi tukamatieni Mzee Mpili atuambie viongozi gani wa Simba au mashabiki gani wa Simba waliochukua huo mwili wa mtoto na kuandika majina, kwa sababu sisi kama mashabiki wa Simba au tunawaita wauaji. Sisi Simba watu wa mpira hatuhusiki na masuala ya mauaji. Unanielewa? Lakini pia tunahitaji rais wa TFF Wallace Karia, mwenyekiti wa bodi ya waamuzi Almas Kasongo na Bwana Majengo wajiuzuru kwenye uongozi wao. Ushanielewa? Kwa nini wajiuzuru? Wameshindwa kuendana na mpira wa miguu na kasi ya mpira wa miguu. Umenisikia? Lakini pia nisimsahau meneja mkuu wa TAKUKURU. Unanielewa? Ombi langu kubwa ni moja. Serikali inatakiwa TAKUKURU iwe kama askari polisi. Umenielewa? Isisubiri kuandikiwa barua ili kuja kufanya uchunguzi wa rushwa. Tunachokiomba TAKUKURU iwe kama polisi ili kwamba akigundua pale kuna rushwa aende akakamate mara moja na kufanya uchunguzi. Lakini kitendo cha kusubiri mpaka waandikie barua, na ndio maana mwaka mzima unakuta kesi ya rushwa hamna Tanzania. Mwaka mzima kesi ya rushwa hamna. Kwamba wanasubiri mpaka waandikiwe barua. Kama mtu hajaandika barua utajuaje? Kwa hiyo tunajua rushwa ziko nyingi sana, watu hawakamatwi, lakini pengine hatuifahamu ofisi ya rushwa iko wapi katika ardhi ya Tanzania, watu waambie ili mashtaka yaende. Umenisikia? Watanzania wengi hawajui ofisi za rushwa ziko wapi. Wataje posta sehemu gani, posta kubwa, wataje ofisi ya rushwa iko sehemu gani.
Umenisikia? Lakini pia wakarudie wakapitie upya kwenye katiba yao ili kuwapa uhuru TAKUKURU kufanya uchunguzi pasipo kuandikiwa barua na mtu yoyote wala kiongozi yoyote, kwa sababu sasa hizi TAKUKURU ili wakufuate lazima uandikie barua kutoa uthibitisho kwamba pale kulikuwa na rushwa. Hata kama wao rushwa wanauona, hawawezi kwenda kuchunguza mpaka waandikiwe barua. Hiki swala sisi kama Watanzania hatuzuini lazima, ndio maana tunafuga wezi mpaka wengine wanabaki kuwa majambazi kwa sababu ya uzembe mdogo ambao sisi tunauona wanaweza kufanywa kazi na marekebisho. Kwa hiyo binafsi mimi niwaambie tu, hawa watu wa majengo na hawa watu ambao nimewataja hawastahili kuendana na mpira. Lakini pia tuwakumbushe Watanzania, sometime unatakiwa Watanzania tuwe wa kweli. Mtu pekee ambaye amekuja kubadilisha mpira wetu kwenda kwenye anga za michezo mpaka sasa hizi kuwa nafasi ya 4 ligi yetu barani Afrika, atakiwa apongezwe Tajiri Mohamed Dewji. Kwa sababu gani? Tajiri Mohamed Dewji alipokuja kuweka fikra zake 2016, 2017 kuelekea 2018, ndipo mapinduzi ya kimichezo Tanzania yametokea, na Watanzania wote sasa hizi tuna elimu, tunasoma, tunaviona hivyo vitu, msitudanganye. Wakati wa kutudanganya umeshapita, tuambizane ukweli ili tujenge taifa letu na kufikia malengo, ili hata watoto wetu tutakapokuja kuwaambia waone nchi ipo mahala pazuri, waone mpira uko mahala pazuri, kwa sababu sisi lengo letu ni kujenga kuwa kitu kimoja, hatutaki kuwa tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo ukifika stage tukiambizana ukweli lazima tukubaliane kama hivi ninavyosema mimi, kwa sababu kama kweli wao walikubali kusaini mkataba na wasiojiwe, kwa nini wasiojiwe? Ndio jambo namba moja TAKUKURU atakuwa kuuliza. Lakini pia walitakiwa TAKUKURU kwenda
Sasa makubaliano binafsi ambayo walielewana.
makubaliano gani binafsi ndio kuhojiana? Mbona mkataba wa Azam walituita vilabu vyote? Mbona mkataba wa NBC walituita vilabu vyote na tulionya tukaelekezwa? Kwa nini ule usiojiwe? Ndani yake kulikuwa na uhuni, na ndio uhuni ambao unaendelea sasa hizi. Unanielewa? Sasa mpira hauwezi kukua. Mimi ninaamini kama Tanzania tutajiongeza 2% katika zile ambazo tulizokuwa nazo 22 tukawa na 24. Mimi ninaamini Tanzania tunaweza kuwa ligi namba 1 barani Afrika na tunaweza kubato kuwa kwenye 10 bora duniani mzima, yani kwa dunia mzima. Tuna uwezo huo kwa sababu Watanzania wanapenda mpira, Watanzania wanatamani kuuelewa mpira, lakini mtu akutuelewesha mpira ni hayupo, na ndio maana huwa tunapata tabu. Kwa binafsi mimi niiombe serikali na niiombe TAKUKURU ianze kufanya kazi kwa usahihi kwa kupitia, lakini pia iende karekebishwe katiba, isiwe mpaka wao waende wakaulizwe. Wao kama polisi tu, ukimuona mwizi anaiba kwa mtu unamkamata pale pale, haina haja kuulizana. Umenisikia? Na TAKUKURU hiyo hivyo hivyo, kwamba kisha ona kosa liko hapa, mtu kafanya kitu cha magendo, kavunja sheria ya nchi, achukuliwe pale pale mara moja, kwa sababu rushwa ni haramu na sio mchezo mzuri kwenye rushwa. Kwa maana wao wakipewa uhuru wa kufanya kazi, mimi ninaamini vitu vyote vinavyoharibika hapa vitakuwa sawa na vitawekwa kwenye usawa kwa ajili ya kurekebisha na kujenga taifa letu.
Turudi hapa, kuna bado sakata linaendelea la mchezaji aliyekuwa mchezaji wa Simba zamani, namzungumzia John Joseph Baleke ambaye alitoka Simba akaenda Young Africans, Young Africans akaenda Namungo, na mpaka sasa inavyosemekana bado deni anadai Young Africans takriban dola za Marekani milioni 60. Kwako imekaaje na kwa Baleke unamtazama mchezaji namna gani? Angebidi atulie kwanza Simba aende na maisha yake ngol.
Binafsi mimi huwa nasema Baleke hajakosea, kwa sababu Baleke anakwenda kwenye klabu kwa kama yeye mfanyakazi. Unanielewa? Lakini isipokuwa labda tunaongea tu kishabiki, lakini ukija kuangalia bwana Baleke alikuwa hajakosea. Lakini pia tunarudi kwenye hoja yetu. Huwa nawaambia rais wao wa klabu yao yule bwana Majengo ni tapeli kama matapeli wengine. Naamini sasa Watanzania kwenye masikio yao wanaanza kunielewa shabiki la CAF huwa wanaongea nini. Huwa nawaambia hivi, injinia yoyote duniani unampa barabara yenye thamani ya milioni 200, yeye anakwenda kujenga barabara yenye thamani ya milioni 180, milioni 20 anaweka matakoni. Ndio asili ya injinia. Na ndio maana mimi nasema injinia siku zote, mainjinia wote ni matapeli. Umenielewa? Hawajawahi kufanya kitu kikanyooka kwa 100%. Injinia huyo duniani hayupo na bado hajazaliwa na hata kuja kuzaliwa. Umenielewa? Na ndio hii sasa inakuja. Bwana Majengo ameonekana wazi kabisa amekuwa akitapeli haki za wachezaji tangia muda mrefu. Na sijui mpaka sasa hizi kwenye ile klabu ya Yanga anabaki anafanya nini. Na wale wazee mimi nilikuwa naona kama jana walipokaa kikao chao wanakwenda kumuuliza masuala ya msingi kama haya. Kwa sababu sio mara ya kwanza, sio Baleke tu. Wachezaji wengi wamepita wanadai. Mimi ninaamini hata wale wachezaji wao bora ambao wana perform sasa hizi kuipambania Yanga bado wanaidai Yanga, na ndio maana wamekuwa wakiwashawishi mashabiki wao waendelee kuchanga uwanjani wapate riziki ya kula. Umenielewa? Wanawashawishi
Ile michango ni michango ya wachezaji kule.
michango ile ni njaa kaka. Wanawasaidia pale njaa. Wanawasaidia kwa sababu gani? Bwana Majengo kaambiwa mbona kila kitu madeni wewe tu. Bosi kagaili ujue pale. Bwana Majengo vipi?
Kila siku madeni tu, nchi inakuaje, hii klabu inakuaje? Umenielewa? Kwa hiyo amegaili, na ndio maana unakuta kila siku anawahamasisha wachezaji wao kuchangishana ili zile pesa ambazo wanazipata zikawasaidie kambini kwao kwenda kula. Unanielewa? Sababu bwana bosi wao hadi yake alikuwa anataka kufika robo finali. Bwana Majengo kafeli kuitengeneza klabu kufika robo finali. Kasajili usajili wa kuokota okota, mwisho wa siku wachezaji wanadai. Unanielewa? Lakini pia baada ya kushindwa lile akamwambia hapana, mimi sitaki hilo. Na ndio maana unakuta kila siku kwenye mechi wao ni bakuli. Lile bakuli la kiakili. Waliosoma Ngombaru wote wanajua. Shule ya Miembeni nanu ile mnaita nini ile hii hapa nini ya kwenda kusema si nini ambayo mnaita tuition ya Minazini, tunaelewa kile ni nini. Shule ya Miembeni, tuition ya Minazini, tunaelewa ile wanachokifanya pale ni nini. Kwa hiyo ina maana wale wanachangishana ili kupata hela za kula ya jioni. Na ndio maana ili uoneshe wale clip wale walivyokuwa wajanja, wanaonesha wachezaji wao wakiwa wanahesabu hela, alafu mwisho wa siku wanachukua wanaweka kabetini, maisha yanaendelea kwenye klabu yao. Yaani ndio hicho ambacho anachangishana. Kwa binafsi kwa kudaiwa wao ni swala la kawaida na ndio maisha yao. Na mpaka yule hataondoka pale Yanga utasikia wanadaiwa zaidi ya bilioni 200 na hela na change. Na ndio maana hata aliweza kuwadanganya atajenga uwanja leo mpaka ule uwanja ujulikane. Kawaambia atajenga pale Jangwani, yale maji unajenga wapi? Ili ujue yule bwana tapeli. Mimi ndio maana nasema mtu yoyote wa majengo mwizi, kwa nini msikubali? Kawadanganya mpaka sasa hizi umeona uwanja umetimia.
So namalizia nasema ramani sishia kwa ya uwanja.
Wanamalizia wapi? Ramani ya wapi? Ramani tangia mwaka 97 mpaka leo. Kwani ile ramani imeanza leo?
Matengenezo uwanja kama injinia atakatengeneza uwanja kama Santiago Bernabeu.
Atengeneza Santiago Bernabeu? Labda ya Buza hiyo. Labda ya Buza. Kwa sababu gani? Huwezi kwenda kumdanganya mtu baharini leo unaenda kujenga nyumba. Lazima ndugu zangu tuwe na akili, tujiongeze. Baharini unataka kujengaje nyumba? Yaani unamwambia kabisa binadamu bwana nenda baharini naenda kujenga nyumba. Unajengaje nyumba? Ili iweje yani unasimamisha vipi? Kwa haraka haraka lazima ukae ujiongeze na ujiulize. Na ndio maana wao kuwa na madeni mimi sishangai, kwa sababu najua sifa za engineer zikoje, na ndio maana mimi nimempa kama swaiba wangu, nimempa jina Bwana Majengo, linamfaa kabisa hili. Kwa bwana ukimuona ukimwita Bwana Majengo atakuelewa, kwa sababu ndio sifa ya engineer, ni kazi yake kujenga jenga. Unanielewa? Kwa hiyo mimi ninafahamu kwa Bwana Baleke aendelee kushikia pale pale kwenye mshono, kama kweli anawadai awapeleke FIFA ili apate haki yake, kwa sababu yeye ni mfanyakazi. Mfanyakazi yoyote duniani anategemea mshahara wake kwa ajili ya kula na kulea familia yake. Kama hapati mshahara lazima adai haki yake. Kwa hiyo ile ni haki yake, na kama anawadai kweli basi afate haki yake, akachukue haki yake, aende nayo nyumbani kwake Kongo, akale bata Kinshasa.
Shukrani.
Asante.